Naam, na kwenye taarifa nyingine, shirika la Green Globe CBO, shirika la vijana linalohamasisha uhifadhi wa mazingira hapa jijini Nairobi, linaendelea kutekeleza miradi ya usafi, upandaji wa miti na elimu ya mazingira pamoja na kubadilisha taka kuwa bidhaa endelevu. Katika maadhimisho ya siku ya mazingira duniani mwaka 2026 katika shule ya upili ya Aquinas kwa ushirikiano na wadau mbalimbali, miti takriban 100 ya matunda na zile za asili zilipandwa. Wanafunzi 50 walipewa jukumu la kutunza miti hiyo, huku mfumo wa kidijitali wa Jaza Miti ukitumika kufuatilia maendeleo yake. Shirika hilo pia limeweka mpango wa ufuatiliaji wa kila baada ya miezi 3 ili kuhakikisha uendelevu wa mradi huo.
Shirika hilo limekuwa likijihusisha na shughuli mbalimbali zikiwemo usafi wa mazingira katika jamii, upandaji miti katika maeneo tofauti ya Nairobi, elimu ya mazingira pamoja na miradi ya uchumi wa mzunguko kama vile kubadilisha matairi yaliyotumika kuwa viti ili kupunguza taka na kuendeleza maisha endelevu.
And today we are here to celebrate World Environment Day with a theme, a global call for climate action. So being here, all of us today, we have to take care of our climate, and planting trees is one of the actions we can take to make sure we combat climate change.
The Green Global and the Mask, who are joining us in partnership about our World Environmental Day. My name is Maloba Orlando, the Deputy Principal at Aquinas High School. This is a great occasion whereby we have to be together and celebrate World Environmental Day by planting some of the trees that we have here. We want to make Aquinas green, and we are glad to be associated with the Green Global so that the Aquinas become green. One of the colors of Aquinas High School is green. Our students are here, they are also in green. So we like green environment so that we can have pure, clean air for our
Kama sehemu ya mpango wake wa Greening Schools, Green Globe CBO iliadhimisha siku ya mazingira duniani mwaka wa 2026 katika shule ya upili ya Aquinas kwa ushirikiano na Green Dada Organization, Cubic Print Foundation na MAS Holdings, ambapo jumla ya miti 100 ya matunda na ya asili ilipandwa ili kuimarisha bioanuwai, kurejesha mifumo ya ikolojia na kuongeza usalama wa chakula.
Are several beneficials of conserving our environment. For example, when we plant trees, trees not only provide fresh air to us, it's also a source of shelter and it's also a source of food that we get from trees, like for example, foods. Today, I'd like to appreciate the school for allowing us to participate in this World Global Environmental Day, and also the organization. We really appreciate your presence here. We thank you so much, and we pray that whatever you do, may it be fruitful and may it progress.
So my name is Moses Mapesa from Cubic Print Foundation, and we are grateful to be part of today's tree planting event. And we are not just here for ourselves, but also for our future generation. So for the first step today, we shall be planting trees, but we should also remember we are supposed to nurture these trees. And I, being part of the Cubic Print team, I believe one day I'll also come back to check on the progress of the trees that we shall be planting today. Happy World Environment Day to everyone.
Today we are celebrating the World Environment Day, focusing on the climate action. And the good thing about today is to see young people being part of this, and our call is to have as many ambassadors as we can for the environment. And
Ili kuhakikisha uendelevu, wanafunzi 50 walipewa jukumu la kutunza na kumwagilia miti miwili kila mmoja, huku programu ya Jaza Miti ikianzishwa kwa ajili ya ufuatiliaji wa kidijitali na uwajibikaji. Pia, mfumo wa ufuatiliaji na tathmini uliwekwa pamoja na ukaguzi kila baada ya miezi 3, jambo linaloimarisha dhamira na shirika hiyo katika athari za muda mrefu za kimazingira na hatua zinazoongozwa na vijana. Nikiripotia Mtazamo Katoliki, runinga ya Capuchin, jina langu ni Susan Bulemi.
Na mtazamaji, taarifa hii ya Green Globe inatufikisha tamati mwa awamu ya kwanza. Tunachukua mapumziko mafupi, kisha tarejea kwa awamu ya pili. Usiende mbali.